Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona bonge la pini linataka kushuka. Wametoa aleti.
Ni msimu wenyewe.
Diamond mwenyewe katoa aleti akiwa na GNAKO Walawala.
Unajua asivi mwisho wa mwaka huwa kuna watu wanatoaga nyimbo za kufungia mwaka. Asi huu ni mwezi wa 11 ndugu yangu. Tukishatoka tu wa 11 ukiisha, tunakufunga mwaka mwezi wa 12, tunamalizia kabisa pale, tunasema Mungu asante kutufikisha salama, tumeweza mwaka. Kwa hiyo mwisho wa mwaka wengi wasanii wanachiaga magoma. Kwa sababu kichwa Diamond ngoma ambayo ameachia ya kwake ni Jeje. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Wa 4, wa 3, si wa 4.
Jeje ilikuwa mwezi wa 4, kitu kama wa pili sijui, kitu kama hicho.
Chini kabisa kule. Kwa maana yake ana muda mrefu hajaachia ngoma. Kwa hiyo sasa huu ndo msimu wake wa kuachia magoma. Tunamwona alikuwa studio na Skiz akasema kwamba nimetoka wapi, sasa hivi nimeingia studio nipo na mnyama tuna yakimbiza, kwa hiyo soon kitu kitalipuka. Kwa hiyo tena leo katusanua kitu kingine tena.
Leo bwana katusanua kitu kingine, Chibu De Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale. Unajua kwanza tuelezee tu kwa ufupi kwamba story hii mpaka Diamond pamoja na GNAKO Walawala wanakuja kutangaza hii kitu kwa sisi mashabiki.
Okay.
Ni kwamba kule Malawi bwana,
Jana
GNAKO Walawala alishangazwa sana na wale watu kwamba wanaimba Kiswahili.
Wanatiririka ngoma, yani Diamond anaimba Kiswahili. Unajua kule nani Malawi naamini wabongo wapo wengi. Unajua ni wanafuatilia mziki wa huku wa East Africa.
Hapo wanafuatilia sana.
Kwa kuna wabongo kule ambao unajua Malawi kule kusini kule watu wa Mbeya kule wakienda kule nchi za kule Zambia wapi Malawi ni mapema sana wanashuka kule wanaenda kutafuta harakati za maisha kupata wazamiaji wanaitwa.
Wazamiaji.
Kwa hiyo kule na unajikuta na wana Malawi pia ambao wanakujaga kubongo wanafanya harakati zile mziki wanaosikiliza pia. Kuna wengine ambao ni wakazi wa kule kule ila wanasikiliza mziki. Ni sawa tu na sisi ambao unakuwa sikiliza ngoma ya Kihindi lakini unang'aa tu hivyo hivyo, ushaikali tu hivyo hivyo unaimba.
Manake akija hapa Krishi mnamshobokea kweli kweli.
Unaweza kuimba chote, unaweza kuimba unaimba lakini hujui akizima ikizimwa ile unajua Kihindi, kumbe hamna.
Kila watu walia. Akienda kule naye anasema, kwa Bongo na wanajua Kiswahili, wanajua Kihindi.
Tuko tunapita mle mtu alia, kania, analia. Mtu anaimba Kiswahili, unahisi kama ni Kihindi, kumbe ni Kiswahili. Ukiimba haya basi lazima imba moja moja, unaanza kupotea na mimi kwa siimbi, wewe ulikuwa unaimba. Kwa ndio hivyo, kwa kule GNAKO au G Walawala ameweza kushangazwa na vibe la watu wa Malawi. Show ya jana ambapo anaipiga Diamond kule Malawi weekend ya jana. Ilikuwa ni jana au juzi? Juzi.
Jana.
Ilikuwa juzi iliahirishwa sababu ya mvua ya kweli.
Si juzi aliahirisha sababu ya mvua.
Ikabidi ipigwe Jumatatu. Kwa hiyo GNAKO kashangaa.
Sasa ameiona ile show ya Diamond GNAKO Walawala, akaja akasema kwamba Malawi wanamwagika Kiswahili. Kweli tupo vizuri. Akanyosha mikono juu kwamba Malawi wanamwagika Kiswahili.
Kwamba ni hatari.
Kweli tupo vizuri.
Tupo vizuri mno.
Diamond akaja akamwambia hivi, GNAKO Walawala, nawaza ile mashine yetu ikitoka watakavyoitapika huku.
Kwa maana yake GNAKO, unajua GNAKO ni baadhi ya wasanii tunaweza kusema ni wasanii ambao kwenye vitikio ukimweka ni fundi.
Nawaza ile mashine ambao ana swaga fulani.
Yaani GNAKO kwenye kitikio ukamweka ni fundi sana mshikaji. Anajua. Yaani kuna ambao kuna kwenye vitikio kuna sio kupiga mwanzo mwisho.
Kwa hiyo unamkubali kwenye vitikio? Sio kupiga mwanzo mwisho.
Mimi napenda sana akitumia kwenye kitikio. Kuna B9, kuna GNAKO, kuna Jux kwenye vitikio, kuna nani tena mwingine. Wapo kama watu wanne ambao nakwambia sema jamaa ukimweka kwenye ngoma fulani ya mtu fulani hapa kwenye kitikio yuko vizuri sana. Kwa hiyo GNAKO huwa kosei.
Mimi naona kwenye vitikio ana fiti sana na Nay wa Mitego.
Ni mtego? Sio sana mimi.
Mimi na Nay wa Mitego Chidi Benz ukimweka kwenye kitikio.
Ni sauti ile zito la ni Chidi Benz ndugu yangu.
So, angalia kwa mfano ule wimbo wa Rostam nani kitikio pale nani Stamina nani huyu Nay wa Mitego alivyosimama.
Likitikio mocha mocha tilike. Hatustoki hata kwa shoki. Ile ngoma ile. Ila mimi nampenda sana mshikaji. Mshikaji anacheki kama ile. You go make it sweat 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 sweat. Unaifahamu ile ngoma ya ile sa mnyama GNAKO G Walawala pale akiwa na Vanessa Mdee. Bonge la ngoma sana. Ngoma nyingi sana Jux waga ametoa huyu na kina nani GNAKO na Jux kuna ngoma ambayo GNAKO pia akashirikishwa na Jux nyimbo.
Jux GNAKO. Okay.
Kwa maana yuko vizuri.
Kwa hiyo tusubirie.
Kuna ngoma inakuja kati ya G Walawala GNAKO, watu wa hao ndo wanamuziki hawa bongo hawa ni hatari sana.
Hao ndo malegend.
Ndio tuheshimu, yani respect the OG.
Ndo majina kwa walawala.
Ya, au majina kwa wala wala wanani. Kwa tusubiri ya watu wachuga.
Watu hawa. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kupata hii taarifa akaja akaandika kwamba hasawa sawa, kazi yetu ni kwenda YouTube tu, tuachieni sisi wazee wa trending.
Kwamba kazi yao wenyewe ni kuingia YouTube.
Ni kuingia YouTube tu. Hayo mambo ya trending yako WCB tu.
Afu wawaachie wenyewe. Juma Lokole na mambo anatishia watu kwamba sisi ndo kazi yetu. Mkishatoa ngoma sisi tunaingia YouTube, tunakusupport. Unajua ukitoa ngoma inakuwa kali sana. Unajua ile ngoma kwa mfano ile ngoma itoaga Diamond kina ile na Kenzo ile. Na Kenzo ile bonge la ngoma sana ile. Unajua ile ngoma ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo Diamond akitoaga collab na watu wa ndani akikamia, inakuwa ni bonge la ngoma sana, bonge la ngoma. Kwa hiyo mimi naamini hata hii ngoma kama kwa inaachiwa, kama itatoka, itakuwa ni ya moto.
Huyu anasema kwamba wapi views milioni itachukua miezi miwili, labda akodi na maroboti. VPN zinawasumbua wenye Itel na Tecno.
Kwa sababu ukitoa ngoma itakuwa ni mgogoro.
Kwamba hiyo ngoma ikitoka na tatizo hili la mtandao, eti VPN Itel na Tecno zinapata shida.
La mtandao haijakaa sawa.
Tunamuona hata Wema Sepetu naye, Wema Sepetu maana yake automatically ni iPhone.
Wanateseka. Yule anaweza kutumia simu. Yule ni macho. Kama anaweza kumzawadia mtoto akajala macho matatu, alafu leo yeye atumie Tecno. Utakuwa unamdhalilisha bana. Ya mtoto akajala alinunuliwa simu ya milioni 1, ilikuwa ni milioni 1 ya ngapi? Au milioni 2?
Ilikuwa ni milioni 2.8.
Milioni 2 point. Sasa jiulize, alafu yeye atumie Tecno. Atakuwa bahili. Atakuwa ni bahili. Lazima atakuwa na macho matatu au macho manne. Mpiga bonge la phone pale, simu makini.
Unaona sasa anasema kwamba wakitoa sasa hivi
Ngoma itabuma.
kweli sasa hivi unaona nani, ndio maana hata Harmonize hajatoa.
Hali haieleweki.
Tatizo la mtandao hili ni shida.
Kwa sababu mtandao unaweza kudhalilika, yani unakuja mtandao unarudi afu ngoma wimbo wako unakuja unasoma kwamba una wiki 5, halafu una watu 50,000, unaweza kusema Harmonize kashuka, kumbe kwa sababu ya hali.
Unaweza kuufuta.
Unasema ngoja nifute nipandishe upya. Watu hatutaki usikia tupandishe.
Kwa sasa kwamba atoe nyimbo, mashabiki wa Simba tuko vizuri mitandao, kwamba tupo vizuri mitandaoni. Nipo zangu Kingdom, mtandao unatiririka tu fresh. Kwa sasa kwamba da nasubiri kwa hamu ise. Kwa sasa kwamba kama unataka VPN service bure kwa wateja wetu basi ipo. Kwa watu wanauziwa VPN.
Kuna watu wanauziwa bana. Wewe mtu anakuambia bana ukitaka si haisomi. Unajua kuna watu ambao wanatamani sana wawe online wafanyeje. Sasa unaambia haisomi mtandao. Lesa nakutengenezee. Mtu ana install VPN anaanza kufanya kazi.
Kwa sasa kwamba kuna mtu anaposti alafu analalamika mitandao eti internet inasumbua. Toa nyimbo hiyo cause kwamba ishazimika hata kabla haijatoka.
Nani anaambiwa?
Yaani kwamba hapa Harmonize manake hapa.
Atakuwa ni shabiki. Ana kwamba unalalamika eti mtandao.
Toa nyimbo kwa sababu hiyo ishabuma.
Toa ngoma.
Kwa maana yake sasa hivi kuna defensive mechanism tayari ameshaitengeneza.
Toka kitambo. Kwamba ngoma yangu nitoaga bana mtandao sababu ya mtandao ulikuwa hauko sawa.
Mtandao mbovu, kwa ndio maana hata haijaenda sana.
Haijatembea. Ndio hivyo utafanyaje?
Ise, watu wanauza VPN. Kwa sasa kwamba anatumiaje VPN yako? Tafuta ajira ya ukurasa huu aise. Kwa sasa kwamba YouTube tunaingia vipi angali haifunguki. Kwa sasa kwamba wazee wa trending. Kwa sasa kwamba subirini mtandao ukae sawa bwana.
Ngoma ndio iachiwe.
Ngoma ndo iachiwe.
Shabiki hapo.
Watu wanadai kwamba hata YouTube yawezi wakaingia.
Changamoto. Okay.
Kwa sasa kwamba alhamdulillah nilikuwa na wazaga huyu mkali wa chorus GNAKO Walawala akifanya goma na Diamond itakuwaje? Kumbe tayari do another banger. Watu kumbe wanamkubali kwenye chorus.
Jamaa huyu ni hatari sana. Yaani bongo ukiwachukua huyu jamaa ni mimi naweza kumweka wa kwanza, alafu nafuatia Jux. Namkubali sana.
Kwenye chorus.
Mambo ya vitukio, ni moto sana mshikaji. Yuko vizuri.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.